Kweli una akili.
Sina akili mimi. Uliza shuleni kama mimi sina akili.
Ungekuwa una akili ungekaa dawati la nyuma.
Kwani kukaa dawati la nyuma mtu ndo una akili?
Siku zote wasiokuwa na akili huwa wanakaa dawati la nyuma, wenye akili wote wanakaa mbele.
Ya. Wewe mbona tulipokuwa tunaenda Morogoro umempa rafiki yako aendeshe gari, alafu mimi nawe tumekaa nyuma?
Kwa unamaanisha mimi sina akili?
Tumekaa nyuma, mimi na wewe ndo tumekaa nyuma.
Kwa hiyo mimi na wewe hatuna akili.
Ah, sasa maneno yako bwana.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Uncle,
Yes, Jombi.
Good afternoon.
Afternoon, Jombi. How are you?
I'm fine, you good?
I'm good.
Where are you now?
Right now at my office.
Are you is your office here around the state?
No, my car is here.
The office, my office.
Yeah.
Ah, aisee. Basi gari tumefananisha, kuna gari nimeona mtaani hapa. Imevunjwa kioo na watoto, nikasema mjomba akija kujua. Kumbe sio ya kwako hii.
Gari gani tena imevunjwa kioo mtaani?
Gari imefanana nijua ya kwako. Sasa basi baadaye.
Ah, wewe uko wapi? Gari umeona wapi?
Kwani uko wapi?
Mi bwana, ukweli niko mtaani tu hapa hapa, nilitoka off mara moja.
Kwa kina Somoe?
Eh.
Ah, niko hapa hapa, ukitoka uje unipe lift ndote nyumbani, nimechoka.
Kwa amevunja kioo?
Kioo gani bwana? Ah, wewe ukitoka hapa unipe lift, watu walikuwa wananiambiaga bwana mkwe huyu mko na zala.
Afu wewe mtoto mbea wewe.
Ndio kazi yetu, tunapata lift hivyo hivyo.
93.7 EFM Tabora. Tabora.
Shikamoo.
Marahaba, niambie.
Naomba hela ya shule.
Sasa saa ngapi kwani?
Saa 11 na dakika zake sijui.
Ah, saa 11 unaenda shule kufuata nini?
Ah, mi nataka niwahi bagia ujwe.
Bagia?
Eh.
Mimi nilijua utaniambia unawahi masomo, kumbe unawahi bagia.
Elimu haina mwisho anko.
Ila bagia.
Bagia mwisho saa 1:30, ukichelewa muza bagia naondoka. Eh, anko.
Unaendeleaje mjomba?
Naendelea vizuri, sijambo kidogo, lakini bado naendelea vizuri.
Vipi, ulikunywa dawa?
Dawa?
Ah.
Mbona uliponielekeza mimi sijaona?
Ah, mjomba, nimekwambia dawa iko pale kwenye dressing table.
Nimetafuta kwenye dressing table sijaona, mpaka nimeingia kwenye dressing table mimi sijaona.
Mjomba, pale pale kwenye dressing table kuna dawa imeandikwa mkojo wa punda.
Ah, mimi nishachoka bwana, nimetafuta sijaona mpaka naona kizunguzungu.
Kwani upo kwa wapi mjomba, nikuelekeze vizuri?
Niko uani huku kwenye zizi la ng'ombe, lakini nishakunywa mimi.
Kumbe umeiona tayari eh? Kwa hiyo ushakunywa?
Sijaona, lakini nishakunywa.
Nini? Hujaona alafu ushakunywa?
Ndio. Ah, kwani punda na ng'ombe si sawa?
Kwa hiyo
nimekunywa mkojo wa ng'ombe mimi.
Unasemaje wewe?
Nimekunywa mkojo wa ng'ombe.
Halo.
Yes, nani?
Mkude Simba hapa, aka Mitunchakalaboti Platinum Baby.
Mkude, Mkude. Hivi Mkude unataka nini lakini? Unataka roho yangu? Unanipigia simu saa 8 ya usiku hii. Hauna point ya kuongea. Kila siku wewe unaongea uodho tu. Kwa nini lakini?
Umemaliza?
Wakati naanza nilikwambia.
Aya bwana. Ila mwenzio ni mwokotaji hela zahabu.
Unasemaje?
Ni mwokotaji hela zahabu mali.
Ah, Mkude huyo. Mkude Simba Platinum Baby. Ujue yani Mkude, kuna nyimbo yako ulinimbiaga ile mapela mapela, bibi kaleta mapela. Ile lazima uende studio ile Mkude.
Kweli.
Na video yangu na shuti, naenda kushuti Thailand.
We.
Wewe utacheza vitendo Mkude.
Ah, unanitoa?
Ya kweli utacheza vitendo.
Ah, Mungu akubariki nawe.
Usijali Mkude, mimi na wewe ndugu bwana. Hivi vipi sasa kuhusu hilo jiwe?
Jiwe?
Yes.
Jiwe gani?
Wewe umezungumza swala la jiwe hapa.
Ah, kwani nimeokota basi nimestuka.
Sijakuelewa.
Nilikuwa naota, sasa nataka kuokota nimestuka usingizini.
Ha?
Kwa hiyo nataka nilale hapa ili nikujulishe kesho asubuhi.
92.5 EFM Dodoma. Dodoma.
Halo, Stani.
We vipi, mbona simu usiku usiku?
Nisikilize basi, nimefika pale njia panda, nakaribia kufika home. Hapa wauni wanaokaba kushoto kulia?
Nilikwambia usipite kushoto, kuna wakabaji.
Kwa hiyo hapa nigeuke, yani kushoto huku kama kuna ingia chini, kulia huku ambapo kama unaenda juu.
Nisikilize, pita kulia.
Kulia kushoto, mbona ueleweki sasa bwana?
Kushoto kuna wakabaji, pita kulia.
Yeah, mama!
We nini?
Kimvuli changu.
Bwakila.
Baba, eti baba, Faza. Anko Stani.
Welete masiala tu, uko wapi?
Nipo kwa kina Abdalla Ismaili Dula, rafiki yangu yule best friend.
We kila siku kwa kina Dula, kila siku kwa kina Dula. Kwani siku moja usiende hata kumtembelea shangazi yako?
Niende kwa shangazi?
Ah.
We, hey. Kwa shangazi unaweza kwenda bure na unarudi bure.
Sasa kumbe unataka urudi na nini?
Hela, anipe hata hela kidogo.
Sasa kwa kina Dula huko wanakupa hela?
We, tunashinda tunakula minyama huku mpaka tunavimbila. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mjomba, leo nataka nikupe darasa kwa faida yako na faida ya wenzako wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Funga bila ya swala bure. Yaani unafunga alafu swali unapoteza somo yako, unashindana njaa bure. Yaani bora uanze kuswali kuliko kufunga bila ya swala. Sawa sawa na mtu anayechaji simu alafu katoa betri, anategemea simu yake atajaa chaji. Wapi? Somo zako unanifungia mimi mjomba.
Funga zangu anazijua Mwenyezi Mungu na malaika wangu.
Kwa mujibu wako mjomba, uliniambia mimi bado mtoto, sina dhambi malaika.
Aha, ndo nini sasa?
Kazi ya malaika kuhesabu dhambi za wanadamu.
Kweli.
Na kutazama tazama hapa mjomba, bora ule. Yaani hujafunga hata chungu kimoja.
Bwakila.
Anko.
Maisha ni magumu. Maisha yamebadilika sana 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 sana.
Naelewa. Najua. Afu natambua shakuwa mkubwa naona.
Kwa hiyo unapokuja na marafiki zako nyumbani, chunga sana kuhusu chakula.
Niwape chakula?
Wape chakula vipi Bwakila? Hapo ni stori tu. Kula waende wakale kwao.
Ya. Sasa hilo la kunielekeza anko nalo.
Kumbe unaelewa eh?
Juzi nimebatika chungu cha maji nataka nisonge ugali.
Aha.
Kaja Dula na rafiki zake hapa.
Ah.
Nilichomfanyia sijui kama ataweza kusahau mama mzazi.
Umemfanyaje?
Nimeipua maji, nimepoza, nimeenda kuoga.
Mkude.
Simba kama Yanga vile ilivyo TP Mazembe.
Bwakila sasa hivi naona heshima inaenda likizo.
Kwa nini?
Bwakila hakuniita mimi mama kweli?
Kakuita nini?
Kaniita mimi mama.
Ah, sasa mama yake wewe si mjomba. Shaka yako iko wapi hapo?
Hayo mambo ya kwenu si mjomba mama, mi kwangu mimi sitaki.
Mjomba ni mama. Yaani wewe kwa Bwakila mama yake. Unaogopa nini kuitwa mama?
Alafu wewe na mwanao tutakuja kukosana, nakwambia kweli.
We mama, hebu niondolee mama wako.
Kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Bwakila.
Mjomba.
Kuna swali nataka nikuulize.
Uliza mjomba wangu, uliza kwa free.
Kuna mtu alishika sumu.
Ameshika sumu?
Eh.
Mtoto au mtu mzima?
Mtu mzima tu, ana miaka kama 46.
Achana naye, ana akili mpumbavu.
Bwakila.
Mjomba.
Mbona kama upo nyumbani?
Niko nyumbani naangalia picha ya Lambo hapa.
Kwa hiyo hujaenda shule?
Shule?
Ha.
Jana si tumeangalia wote. Wamesema daraja sijui limejaa maji. Watu hawavuki wala gari haziendi. Kwa hiyo ng'ambo ya huku, ng'ambo ya huku na ng'ambo ya huku, ng'ambo ya huku.
Taarifa habari ya jana, lile daraja tuliliona lipo Chalinze. Sasa sijui vina mahusiano gani na wewe unayesoma Sinza.
Kumbe daraja lile la Chalinze.
Tuseme hujui au?
Nijua daraja la shuleni pale, kumbe Chalinze.
Ah, Bwakila.
Basi bana, hata hivyo muda ushapita. Tanda kesho.